Nikashtuka, nikamuuliza Peter, anaoza sehemu za siri kivipi? Peter akaniambia amesema anaoza sehemu za siri, ni kama ana vidonda vinavyonuka kabisa. Yaani kiukweli hilo shetani linamtesa sana yule mwanamke wa kizungu. Yule rafiki yangu Kombo akasema tuingieni ndani, huyu mzee analimaliza hilo tatizo, ni jambo jepesi sana kwake. Basi baada ya Kondo kutuambia vile, sote tukaingia mule ndani kwa yule mzee. Tulipoingia tukamkuta mzee amekaa kwenye kigogo kidogo cha mti, kuna dawa anakwangua. Alipomwona Kombo akamsalimia kwa uchangamfu. Kombo akatutambulisha yule mzee. Yule mzee akasema, habari zenu ninazo, walimu walishaniletea tangu mnakanyaga ardhi ya Pemba, poleni. Mimi na Peter tukamjibu yule mzee asante. Peter akamwambia shida yetu ni kubwa sana, kama utafanikiwa kututatulia utafurahi, tutakulipa kwa wema mkubwa sana. Yule mzee akawa anacheka huku anatikisa kichwa, kisha akakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Akawa anaendelea kukwangua ile dawa bila kuzungumza chochote. Ukimya ukatawala kwa muda kidogo, halafu akatikisa kichwa kusikitika, akasema jini kongwe sana hili, ni lazima liwasumbue, litawaua hili mkicheza. Mimi nikashtuka moyoni, nikajiambia mbona huyu mzee anasema hivi, ataweza kulitibu kweli? Peter akamwambia yule mzee, tulijaribu kwenda kwa mtaalamu Unguja tukiwa na huyo mtu ambaye shetani linamsumbua. Yule mtaalamu akajaribu kutaka kulitoa, kwa bahati mbaya basi kabla Peter hajamaliza, yule mzee akamalizia kwa kusema likamuua. Peter akasema ndio, lilimuua pale pale. Yule mzee akasema kila kiumbe ukiingilia maslahi yake ni lazima kikimbilie kujilinda na kujihakikishia kuwa maslahi yake hayaguswi, hata nyinyi linaweza kuwaua. Mimi na Peter tukashtuka. Mimi nikauliza, sisi kwa nini lituue? Yule mzee akasema nyinyi si ndio kwa sasa mmelivalia njuga swala la kutaka kulitoa kwenye ngome yake, unadhani litawaacha hivi hivi? Peter akamuuliza yule mzee, sasa unatusaidiaje? Yule mzee akainuka akasema subiri. Akainuka akatoka mule ndani ya kile chumba. Baada ya muda akarudi akiwa ameshika kichupa kidogo sana chenye kitu kama mafuta hivi ndani yake. Alipofika akakifungua kile kichupa, halafu akatupaka yale mafuta kwenye paji la uso kwa kutumia kidole chake cha shahada. Alipotupaka akasema, sasa hapa kidogo mpo salama. Akarudi akaketi kwenye kile kigogo. Alipoketi akasema, kushughulika na mashetani na majini hasa makongwe kama haya ni kazi ngumu sana. Mashetani makongwe kwanza yanakuwa yameishi miaka mingi sana, yamezunguka bahari zote ulimwenguni, yanajua kila kitu. Ni ngumu sana kupambana nayo sana. Huyu shetani ana zaidi ya miaka 850. Huo ndio umri wake, na tangu alipofikisha miaka 80 maisha yake yalikuwa ni kuishi kwa utaratibu huo, utaratibu wa kutumia miili ya watu kukidhi haja zake. Sasa mnaweza kuona ukongwe wake, amepambana na visiki kiasi gani, na kiuhalisia hii vita inakuwa ngumu sana, sababu kumtoa kwake hakutakiwi kuwa ni kumtoa tu. Ukimtoa tu ni lazima atarudi, na akirudi atarudi kwa nguvu kubwa sana na kwa hasira nyingi mno. Ukimtoa tu inakuwa ni rahisi kukumaliza hata wewe uliyemtoa. Ndio maana huyo mtaalamu aliuliwa mara moja, sababu alitaka kumtoa tu kama anavyotoa ruhani wa kawaida. Hakumchunguza kwanza akamjua. Yeye alichofanya, alichunguza kujua amefikaje kwenye mwili wa huyo binti wa kizungu, badala ya kuchunguza kuijua asili na nguvu alionayo. Yule mzee baada ya kusema vile akakaa kimya, akawa hazungumzi kitu. Mimi, Kombo na Peter na sisi sote tukawa tupo kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Peter akamuuliza yule mzee, sasa tunamfanyaje? Yule mzee akasema inatakiwa tummalize kabisa, sio kumtoa tu, tunammaliza kabisa. Hapo ndio tutakuwa tuna imani na tutajua kuwa hili jambo limekwisha, tumeshalimaliza. Vinginevyo haitokuwa salama kwangu, hata mimi sitoweza kuifanya hii kazi. Ni lazima kwanza niangalie, nijihakikishie kama naweza kummaliza. Kama nitaona kummaliza itakuwa ngumu kwangu, basi hii kazi itakuwa imenishinda. Peter akasema da. Aliposema vile akaambiwa na yule mzee, tulia, acha niangalie. Basi sisi tukawa tumetulia tu, tunamwangalia yule mzee. Mzee akawa anakwangua kwangua ile dawa tuliyomkuta anakwangua, akakwangua mpaka akamaliza. Akachukua kifuko cha nylon akaiweka ile dawa kwenye kile kifuko, halafu akakifunga. Alipomaliza akakung'uta viganja vyake vya mkono, akasimama, akaniambia vua nguo. Kwa mshangao na mshtuko nikamuuliza mimi? Akaniambia ndio wewe, vua nguo zako. Huyo ambaye jini lipo mwilini mwake hayupo hapa, kwa hiyo ni lazima nishughulike na wewe ili kuona kama nitaweza kuifanya hii kazi. Basi mimi kinyonge ikabidi nivue nguo. Nikavua nguo, nikabaki na kibukta changu ambacho ndicho nilikuwa nimevaa ndani. Yule mzee akaniambia vua kila kitu, nataka nitumie uume wako kuweza kumsoma huyo shetani. Yeye si huwa anatulia kwa kuingiliwa na wewe. Sasa inabidi nitumie uume wako kumwangalia. Basi kinyonge nikavua ile nguo, nikabaki kama nilivyozaliwa. Yule mzee akaniambia lala chali. Nikalala chali. Yule mzee akachukua kitambaa chekundu akakizungusha kwenye uume wangu, kisha akawa kimya huku amefumba macho. Sote tukawa tupo kimya. Mimi moyoni nilikuwa nina hofu, lakini haikuwa hofu kubwa. Basi tukakaa tukiwa kimya kama kwa dakika 7 hivi. Kisha yule mzee akafumbua macho, akatoa kile kitambaa chekundu akanifunika na kitambaa cheusi. Baada ya kunifunika akakaa tena kimya. Akakaa kimya kwa takriban dakika zile zile. Alipomaliza akakitoa kile kitambaa akanizungushia kitambaa cheupe. Akakaa tena kimya. Alikaa kimya kwa muda ule ule, kisha akakitoa kile kitambaa. Alipotoa kile kitambaa cheupe akachukua kichupa chenye mafuta. Yalikuwa ni mafuta kama yenye ungaunga mweusi, akanipaka kwenye uume wangu. Alipomaliza akasema hii kazi ni ngumu sana. Peter akamuuliza inaweza kufanyika? Yule mzee akasema kufanyika inawezekana, lakini sio kwa uhakika, sababu ninachokiona huyu shetani ameanza kuozesha sehemu za siri za huyo mwanamke, na muda sio mrefu ilikuwa ahamie kwenye sehemu za siri za huyu. Akaniambia sehemu zako za siri zingeanza kuoza, na zingeoza mpaka zikakamilika kuoza zote, basi ungekufa. Hata huyo Isa, anaitwa Isa nani huyo? Peter akamalizia akamwambia Isabela. Yule mzee akamwambia hata yeye kama ataoza sehemu zake za siri zikakamilika kuoza bila kuingiliwa na huyu, atakufa. Peter akasema kumwambia yule mzee, naomba tusaidie. Yule mzee akasema najaribu kuangalia njia nyepesi ya kumaliza hili jambo, sababu njia zote naona zinakuwa ngumu. Peter akasema hata kama ngumu tutajitahidi, wewe fanya chochote mzee, utusaidie tulimalize hili jambo. Yule mzee akasema ngumu maana yake ni kwamba hazifanyiki, sababu kwa mfano njia nyepesi ya kumalizana na hili jambo ni kuliua kabisa, na ni kuliua kwa kutumia maji ya bahari, lakini ni lazima life na mmoja kati ya hawa watu wawili, huyo Isabela au huyu. Mimi nikashtuka. Yule mzee akasema ndiyo maana naangalia njia nyepesi zaidi, hebu ngoja. Yule mzee akasimama akatoka mule ndani ya kile chumba. Alipotoka baada ya muda akarudi, akasema inabidi tupate mwanamke wa kizungu ili huyu bwana afanye naye tendo la ndoa hadharani mbele za watu ili kujivua. Mimi kwa mshtuko nikauliza kujivua na nini? Yule mzee akasema kujivua umiliki wa yule shetani. Nikamuuliza umiliki kivipi? Mbona sielewi? Yule mzee akaniambia haya maruhani yanayojiegemeza kwenye miili ya wanadamu ili kukidhi matakwa yao huwa yana wivu sana, na ndiyo maana huwa mara nyingi yanatumia kigezo cha mtu ambaye hana mahusiano ya kimapenzi ndiyo yanamuingia, kwa sababu ikitokea wamempenda mtu mwenye mahusiano ni lazima wafanye wanavyoweza wamuue huyo mpenzi wake. Hata wewe ungekuwa na mke au mwanamke yoyote yule, ni lazima hili ruhani lingemuua, na hali kadhalika kwa huyo mwanamke wa kizungu. Yaani hata sasa hivi hapa ikitokea umefanya tendo la ndoa na mwanamke yoyote yule, basi huyo mwanamke ataoza sehemu zake za siri, na itakuwa hivyo sababu lile ruhani limeshajimilikisha wewe, yani wewe ni wake. Kwa hiyo linataka uwe wake peke yake, na ndivyo anavyotaka hivyo. Kwa hiyo wakati tunataka kulimaliza, ni lazima wewe ambaye tutakutumia kama kielelezo cha tiba tukuvue umiliki wa lile ruhani, na huo umiliki ndio tunauvua kwa wewe kufanya tendo la ndoa na mwanamke wa kizungu hadharani. Mimi nikamuuliza yule mzee mganga, sasa nitampata wapi mwanamke wa kizungu ambaye atakubali kufanya tendo la ndoa hadharani? Na hiyo hadharani unayoisema unamaanisha wapi? Yule mzee akasema hadharani ninayoimaanisha ni sehemu ya wazi ambayo sio sehemu ya kujificha, lakini ni sehemu ya nje. Hakuna kuta yoyote ile wala kizuizi chochote kile. Na hii sehemu itapendeza zaidi ikiwa ni ufukweni, sababu ulilivaa hili jini baada ya kutembea na yule Isabela ufukweni. Baada ya pale ndio nyinyi nyote wawili mkawa ni milki ya yule jini. Mimi nikamuuliza yule mzee, sasa mwanamke wa kizungu atakayekuwa radhi kufanya tendo la ndoa ufukweni wazi bila kizuizi chochote tunampatia wapi? Yule mzee akaniambia, nitakupa dawa, utatakiwa kuipaka utakapomuona mwanamke wa kizungu, sababu ukiipaka tu hiyo dawa, basi mwanamke yoyote wa kizungu atakayekuwa mbele yako ni lazima atataka kufanya tendo na wewe, tena muda huo huo, yani anakuwa kama amechanganyikiwa. Kwa hiyo ni lazima uwe makini katika hilo. Nikamwambia yule mzee sawa. Yule mzee akaniambia utatakiwa kwenda kwenye fukwe ya hoteli yoyote ile yenye wazungu, tena mchana huu huu wa leo, ili ukafanye hiki nilichokueleza. Sawa. Mimi bila kujibu chochote nikamwangalia Peter. Peter akaniambia kubali tu, hakuna ujanja. Nikamwambia yule mzee sawa. Basi yule mzee akatoa dawa kwenye kichupa akanipa, akaniambia nenda kaoshe uume wako, halafu upake hii dawa kisha urudi hapa. Nenda, choo kipo, ukitoka tu utaona mkono wako wa kushoto. Nenda ukiwa hivyo hivyo, usivae chochote. Nenda, halafu ukirudi nikupe dawa kwa ajili ya huyo mzungu. Basi mimi nikafanya kama nilivyoelekezwa na yule mzee. Nilipomaliza nikarudi. Niliporudi akaniambia vaa nguo zako. Nikavaa nguo zangu. Akanipa kipande cha nailoni kilichofungiwa dawa ndani. Akaniambia sasa nenda ufukwe wowote wa karibu na hapa. Ukimuona mzungu mwanamke ambaye amekukalia vizuri usawa wako, yani mnatazamana, paka hiyo dawa usoni. Ukishapaka basi atakufuata mwenyewe ili mfanye tendo la ndoa hapo hapo utakapokuwa umekaa. Nikamwambia sawa. Yule mzee akasema Kombo ni mwenyeji, atawaonyesha hizo fukwe. Basi mimi, Kombo na Peter pale pale ikabidi tutoke mule ndani ya kile chumba tuelekee kwenye fukwe ya karibu. Kufika kwenye fukwe ya karibu, ilikuwa ni fukwe yenye wazungu wengi sana. Ikabidi tusogee sehemu ambayo wazungu hawakuwa wengi. Peter akaniambia ngoja nifanye kitu kimoja. Sikilizeni, nyinyi kaeni huku, mimi nitaenda kutafuta Waitaliano. Nikiwapata nitaongea na mwanamke, halafu nitakuja naye. Nitakuwa natembea naye kuja naye usawa huu. Nikija naye wewe paka kabisa hiyo dawa, halafu akikuona atakukimbilia kama yule mzee alivyosema. Basi kweli Peter akafanya kama alivyosema. Kweli tukafanikiwa. Yule mwanamke alivyoniona tu akanifuata moja kwa moja na kunirukia. Tukafanya tendo la ndoa pale ufukweni hadharani bila kizuizi chochote mpaka tukamaliza. Mpaka tunamaliza, watu wakawa wametuzunguka huku wanapiga kelele, wengine wakipiga kelele za kuzomea na wengine wakipiga kelele za kushangilia. Mimi nilipomaliza sikuangalia mtu, nikapandisha suruali yangu kisha moja kwa moja nikapiga hatua kuondoka. Kombo na Peter wakanifuata, tukatembea tukaondoka, tukarudi nyumbani kwa yule mzee, tukawa tumeliacha zogo pale ufukweni. Kufika nyumbani kwa yule mzee, tukamkuta yule mzee kama tulivyomwacha. Tulimkuta mule ndani kwake akiwa anakwangua kwangua dawa ya mti kwa kutumia kisu kidogo cha kukunjua. Alipotuona akasema, safi, hapo tumefanikiwa kuuvua umiliki wa lile shetani kwenye hiki kiwiliwili cha huyu bwana. Sasa vua tena nguo zako zote, ulale kama ulivyokuwa umelala. Basi mimi nikafanya kama yule mzee alivyonielekeza. Nikavua nguo zangu zote, nikalala chini kama nilivyokuwa nimelala mwanzo. Yule mzee akachukua dawa ya unga akaninyunyizia kwenye uume wangu, kisha akachukua kitambaa cheusi akajifunga kiunoni na kingine akajifunga kama lubega la Wamasai. Halafu akanisogelea karibu kabisa, akausogelea uume wangu, akaanza kunguruma kama jinsi Isabela alivyokuwa ananguruma kama simba. Akafanya vile kama kwa dakika moja hivi, kisha akamgeukia Peter akamwambia, wasiliana na huko alipo Isabela, waambie wamvue nguo zote, abaki uchi wa mnyama. Peter akatoa simu akabonyeza bonyeza huku akisema, internet ipo chini kidogo hapa, lakini nitawapata tu. Akaweka simu sikioni. Baada ya muda kidogo akaanza kuongea Kiitaliano. Akaongea mpaka akamaliza. Alipomaliza akakata simu, akasema kumwambia yule mzee, tayari wanasema wameshamvua. Yule mzee akasema, sasa ngoja tumalizane na hili shetani. Aliposema vile akainua mkono wake wa kushoto na kushika uume wangu. Aliposhika tu uume wangu, akawa kama amepigwa shoti, akarushwa kule, akaanguka chini. Kimya, kila tukimuita haitiki. Tukamtikisa, lakini kila tukimtikisa haamki. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.